Mkoa wa Dodoma ni makao makuu ya nchi. Ni makao makuu ya nchi, lakini yenye faida nyingi kwamba hapa ni katikati ya nchi yetu. Dodoma inaunganisha pande zote, na bahati nzuri inaunganisha pande zote kwa namna zote za usafiri isipokuwa bahari, kwamba unaweza kutoka kwa barabara ya lami kwenda Iringa Mbeya, unaweza kutoka kwa barabara ya lami kwenda Morogoro Dar es Salaam, unaweza kutoka kwa barabara ya lami kupita Babati kwenda Arusha, kwa barabara ya lami Singida Tabora kwenda Mwanza. Kwa hiyo ni mkoa ambao uko katikati ya nchi, lakini makao makuu ya nchi yetu. Kama ilivyo makao makuu ya nchi yoyote duniani, maana yake ni kipaumbele cha kila kitu kwenye nchi. Ni kipaumbele cha ukuzaji wa sekta binafsi, ni kipaumbele cha ukuzaji wa biashara, ni kipaumbele cha ukuzaji wa miradi ya kimkakati, na shughuli zote zinazofanyika katika makao makuu ya nchi zinakuwa ni shughuli ambazo zinakuwa na nyongeza ya thamani nyingi. Nasema maelezo hayo ili kuweza kutoa fursa na kuwakaribisha Watanzania walioko ndani na nje ya nchi kuweza kuchangamkia fursa za makao makuu ya nchi Dodoma. Kihistoria, Dodoma imekuwa makao makuu toka Mwalimu baba wa taifa Mwalimu Nyerere alipotangaza rasmi. Lakini tumekuwa na uhamiaji kwa kila awamu. Kila awamu imekuwa na namna ambayo imehamia Dodoma, lakini serikali ya awamu ya tano chini ya marehemu Rais Magufuli iliweza kufanya maamuzi ya kuhakikisha kwamba serikali yote na shughuli zote za serikali zinahamia Dodoma kwa wakati mmoja. Kwa miaka mitano Dodoma imepata joto kubwa la serikali kuhamia na miradi yote inayobeba sifa za makao makuu ya serikali kufanyika. Sasa wengi tuliozaliwa miaka ya hivi karibuni hatukuwepo wakati jiji la Dar es Salaam lilipokuwa likijengeka. Ni wengi tumekuta Dar es Salaam imejengeka, Ikulu ipo, wizara zipo, taasisi zipo, maofisi ya kibalozi yapo, maeneo ya viwanda vipo. Na ndio maana unaona leo watu wengi wanakuja kununua maeneo ya Dar es Salaam yale prime areas kwa gharama kubwa kwa sababu yashanunuliwa huko nyuma. Kizazi cha leo kinashuhudia Dodoma ikiwa inajengwa na sisi wote tukiwepo. Ni vizuri sana kila mmoja ambaye Mungu amempa nafasi ya kuishi leo kwenye ardhi ya Tanzania aweze kuwa na stake, kwa sababu tusije kuwa sehemu ya historia mbaya, historia ya majuto kwenye miaka 30 inayokuja, kwamba wakati makao makuu yanahamishiwa Dodoma, mtu atasema alikuwepo, viwanja vilitangazwa, alikuwepo, maeneo ya uwekezaji yametangazwa, alikuwepo, kila aina ya miradi imefanyika, alikuwepo, lakini kwa sababu moja ama nyingine hakuweza kuona fursa hiyo. Sasa anakuja kuiona fursa kwenye wakati ambao maeneo yote ya kimkakati, maeneo yote ya msingi yameshatwaliwa na watu wengine, unakuja kuyanunua kwa gharama kubwa. Niwaombe Watanzania wa makundi yote waweze kuchangamkia fursa zilizopo kwenye makao makuu. Dodoma ina fursa nyingi, fursa kwenye uwekezaji wa elimu, elimu ya msingi, msingi kabisa kindergarten, elimu ya msingi la kwanza la saba, elimu ya sekondari form 1, form 4, elimu ya form 5 na form 6, elimu ya vyuo vya kati, vyuo vya kawaida, vyuo vya juu. Bado fursa ni nyingi. Tungehitaji liwe ni jiji ambalo litaweza kushindana sawa na majiji mengine popote duniani, lakini zipo fursa za viwanda. Tunatoa kipaumbele kwenye viwanda ambavyo vinazalisha, vinaongeza thamani kwenye malighafi za ndani, kwenye bidhaa za kilimo, bidhaa za mifugo. Kwenye ufugaji tunaona kwamba Dodoma ni moja ya mikoa mitano yenye ng'ombe wengi, lakini inazungukwa na mikoa ambayo pia ina mifugo mingi. Sasa matarajio yetu ni kuona uwekezaji mkubwa kwenye kuongeza thamani, viwanda vya nyama, viwanda vya maziwa, viwanda vya bidhaa za ngozi, lakini na viwanda vya namna nyingine ambayo tutaweza kuongeza thamani ya pembe na vitu vingine. Lakini kwenye kilimo, Dodoma ni miongoni mwa mikoa ambayo inalima sana alizeti. Katika hii mikoa mitatu, Dodoma ni miongoni mwa mikoa ambayo inazalisha sana alizeti. Utaona nchi yetu inatumia zaidi ya bilioni 470 kuimport mafuta ya kula kutoka nje. Ni fursa kwa watu wa Dodoma, ni fursa kwa Watanzania. Bado Dodoma ina maeneo makubwa ambao unaweza ukapata block, kufanya block farming, ukapata eka 1000, eka 500, ukafanya kilimo cha alizeti na tukakuunganisha kwenye mnyororo.
wa thamani mpaka kwenye kiwanda. Lakini bado kuna fursa ya viwanda vya ukamuaji wa mafuta ya alizeti, ukamuaji wa mafuta ya karanga na aina nyingine ya mafuta ya mbegu kuweza kufanyika kwenye mkoa wa Dodoma. Lakini bado Dodoma ni wazalishaji wakubwa wa zabibu. Kwa Tanzania ndio eneo pekee ambalo zabibu zinalimwa na kuzalishwa. Kuna fursa ya viwanda vya mvinyo, hata tu kwa kutengeneza malighafi za awali kutoka kwenye zabibu kwenda kwenye mchuzi, na mtu mwingine akachukua kwa ajili ya kuzalisha mvinyo. Kwa kuna fursa kubwa kwanza kwenye kulima zabibu zenyewe, lakini pili kwenye process mchuzi wa zabibu, na tatu kwenye process hatua ya mwisho kabisa kwenye kupata mvinyo, wine. Lakini Dodoma ni eneo ambalo pia lina kilimo kwenye horticulture za aina mbalimbali katika tegemeo zote, open field, lakini pia kwenye green na screen houses. Kwenye ufugaji bado fursa zipo kwenye ufugaji wa kuku wa nyama, kuku wa mayai, kuku wa kienyeji, kuku wa kisasa na aina yote ya jamii za ndege unaweza bado ukawekeza kwenye maeneo haya. Lakini zipo fursa nyingi katika maeneo ya viwanda, viwanda vya mabati, viwanda vya nondo, viwanda vya chuma, bidhaa zote za chuma, bado kuna fursa ya kuwekeza, na ukizingatia kwamba pia tunao eneo la chuma cha Liganga, maeneo ya Iringa ambako ni jirani kuja hapa, lakini bado tuna bidhaa nyingi ambazo unaweza ukaweka hapa viwanda vyake, ukarahisisha kutochukua bidhaa Dar es Salaam, ukaweka kiwanda chako katikati ya nchi, na ikawa rahisi bidhaa kutoka hapa kwenda kwenye mikoa mingine ambayo ni kutokea Dodoma kwenda kwenye mikoa mingine ya kanda ya Ziwa, kanda ya Kati, lakini na maeneo mengine. Hapa ikawa ni rahisi zaidi. Kikubwa na kiufupi, bado fursa ya uwekezaji kwenye viwanda katika kila aina ya viwanda, nafasi Dodoma ipo. Na sisi kama serikali ya mkoa, kikubwa tunachofanya ni kutoa incentives kwamba tunatoa ardhi. Mtu akija na kiwanda na tukajiisha kwamba kweli ni mtu genuine, ana uwekezaji mkubwa na tunaona kiwanda kitazalisha ajira, kitaongeza thamani ya malighafi zetu, sisi ardhi tunakupatia tu, hata bure tunaweza tukakupatia, ili mradi tujue kwamba una dhamira ya kujenga na sio kuchukua ardhi kwa ajili ya kwenda kuweka dhamana kwenye mabenki. Kwa hiyo sisi maeneo ya viwanda tumeyatenga. Kwa hiyo ukitaka kiwanda kikubwa, kiwanda kidogo, kiwanda cha kati, maeneo yote ya viwanda tumeyatenga, makao makuu ya jiji la Dodoma, lakini pia kwenye wilaya zinazozunguka Dodoma tumepima maeneo ya uwekezaji wa viwanda, wilaya ya Kongwa, wilaya ya Mpwapwa, wilaya ya Kondoa, wilaya ya Chamwino, wilaya ya Bahi, wilaya ya Chemba. Kote huko tumepima maeneo ya viwanda na nawakaribisha Watanzania wote ambao wanataka kuwekeza kwenye viwanda vikubwa, viwanda vidogo, viwanda vya kati, maeneo yapo. Wanaotaka kuwekeza kwenye kilimo cha mashamba makubwa, na hususan wale ambao watakuwa na nafasi ya kuwekeza kwenye kilimo, hasa kilimo cha umwagiliaji, maeneo yapo, tunawakaribisha sana waweze kujitokeza. Lakini eneo lingine ni eneo la usafiri. Dodoma sasa tumekuwa na maeneo mengi ambayo yanahitaji kuunganishwa na vyombo vya usafiri. Ni eneo ambalo tunajenga standard, serikali inajenga standard gauge, kutakuwa na vituo vya abiria. Tunahitaji abiria kutoka kituo kimoja kwenda kingine, kutoka kituo kimoja kwenda kingine. Tunajenga uwanja wa ndege wa Msalato, kutakuwa na vituo ambao tunahitaji abiria waweze kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini tuna barabara hizi, barabara nne, bado tunaona kuna fursa kubwa ya vifaa vya usafiri kuweza kuwepo kwenye maeneo haya na vifaa vya aina zote, kubeba abiria, kubeba mizigo na aina nyingine ya usafiri ambao unarahisisha shughuli za kimaendeleo kuweza kufanyika kwenye maeneo yetu. Zipo fursa nyingi kwenye mkoa wa Dodoma ambazo naamini Watanzania wakizichangamkia zitawasaidia kwenye ujenzi wa nyumba, majumba ya ofisi, nyumba za kupangisha, nyumba za makazi na kila aina ya miundombinu ya majengo. Bado fursa hizo zipo kwa sababu mashirika ni mengi ya kitaifa, ya kimataifa, taasisi nyingi ni nyingi za kitaifa na kimataifa. Bado wananchi na watumishi wengi wangehitaji kupata makazi mazuri ya kukaa, lakini pia recreation centers, vituo vya michezo. Kwa hiyo nachosema ni mkoa ambao una fursa nyingi, na mimi naendelea kutoa wito kwa Watanzania waweze kuchangamkia fursa za makao makuu kwenye wakati ambao makao makuu ya nchi yanajengwa, kizazi hiki kikiwa kipo, tusije kesho tukaulizwa na watoto na wajukuu zetu, Dar es Salaam ilijengwa hatupo, hatuna space. Dodoma inajengwa tupo. Ni kwa nini miaka ya mbeleni uonekane kwamba haukuwa na eneo kwenye makao makuu ya nchi? Kwa hiyo niwaombe wananchi na Watanzania walioko nje ya nchi, diaspora, wachangamkie fursa hapa. Mabenki yapo, mashirika yanayojenga kama National Housing, Watumishi Housing yapo, watu waweze kuwasiliana na mashirika ya nyumbani, mabenki ya nyumbani, ili waweze kupata makazi kwenye makao makuu ya nchi, hata kwa kupangisha, Hata wanapokuja kupata mahala pa kukaa, ili kesho kwenye historia ya makao makuu ya nchi useme na we mwenyewe ulikuwepo, ulishiriki, uliona, na sasa una mahala ambapo unaweza kusema hapa ni nyumbani kwangu.